Jina lake wataja bure, lakini moyoni uko mbali naye, kwa sababu una vuguvugu. Anasema nitakutapika kwa sababu umenikataa.
Fikiri wewe mwenyewe jinsi ulivyonikataa. Nimekupa rehema na neema, lakini wewe umenikataa. Fikiri wewe mwenyewe jinsi ulivyonikataa. Nimekupa rehema na neema, lakini wewe umenikataa.
Pendo nafsi mali nimekupa, hebu utwae Imanueli, lakini umejisahau, wajipenda kuliko Muumba wako, unadhani umesimama, angali awaporomoka kwa sababu umenikataa.
Fikiri wewe mwenyewe jinsi ulivyonikataa. Nimekupa rehema na neema, lakini wewe umenikataa. Fikiri wewe mwenyewe jinsi ulivyonikataa. Nimekupa rehema na neema, lakini wewe umenikataa. Fikiri wewe mwenyewe jinsi ulivyonikataa. Nimekupa rehema na neema, lakini wewe umenikataa. Fikiri wewe mwenyewe jinsi ulivyonikataa. Nimekupa rehema na neema, lakini wewe umenikataa.
Wanadamu wengi wanajiuliza ya kwamba je, kweli Mungu tu yule tunayemwabudu ni mmoja? Kwa sababu tunaangalia ya kwamba watu walio na imani moja, kwa mfano sisi Wakristo, ni kwamba tunamtumikia Mungu tunayedhani ya kwamba Mungu ni mmoja. Watu wamekuwa na maswali ya kwamba je, huyu Mungu ni mmoja ama ameachana? Mahali fulani Paulo akasema ya kwamba je, kwani huyu Yesu amegawanyika, ya kwamba mwingine ni wa Paulo na mwingine ni wa mtu fulani? Sikiliza, ni kwamba huyu Mungu ni mmoja, na Mungu huyu mmoja ameelekeza katika kile kitabu cha Waefeso 4 fungu la 5 ya kwamba Mungu mmoja, imani moja na ubatizo mmoja. Ni kwamba huyu Mungu mmoja anapimwa kwa imani yake moja, lakini pia anapimwa kwa ubatizo wake ni mmoja, lakini pia anapimwa ya kwamba kwa kuwa yeye ni mmoja, imani ni moja, hata ubatizo ni mmoja, na ubatizo unaozungumzwa ni wa ndani ya Biblia, imani inayozungumzwa ni ya ndani ya Biblia, ikimaanisha ya kwamba kama itaonekana kuna kundi ambalo linasema ya kwamba linamtumikia Mungu wa mbinguni, lakini msingi wa imani haupo katika maandiko matakatifu, Hapo ndipo tunasema ya kwamba Mungu anayeabudiwa huenda siyo yule ambaye ametajwa katika Biblia Takatifu, maana Mungu ni mmoja na imani yake ni moja, hata ubatizo wake ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nitamtambuaje basi? Endelea kufuatilia Matata TV, utajifunza habari nyingi, kwa sababu kila wakati kuna masomo mbalimbali yanaendelea kurushwa ambayo yanakuwa yanatoka katika maandiko matakatifu. Mungu akubariki katika unapokuwa unaendelea na kuchunguza na kuangalia na kupima ya kwamba je, huyu Mungu anayeabudiwa ni yule yule ama wamegawanyika? Bwana akubariki.